Halmashauri ya Madaba wilaya ya Songea mkoani Ruvuma ina wakazi wengi ambao asilimia kubwa ni wakulima. Kila mwaka inapofika msimu kama huu, wakulima hao huhamia mashambani, lakini kwa mwaka huu mambo yamekuwa tofauti.
Baadhi ya kitongoji wanasema wananchi wote warudi kutoka mashambani, warudi majumbani.
Wananchi hawa wamelazimika kurudi majumbani mwao baada ya taarifa kuenea kuwepo kwa watu wasiojulikana katika kata ya Mkongotema na kuvamia kata hiyo na kuanza kuteka watoto na kutokomea nao kusikojulikana.
Kila unavyoamka utasikia hapa amekurupushwa mtoto. Tukienda kufuatilia mtu alikokwenda hatujui ilikuwaje. Kwa hiyo hii tunaomba tu leo mtupe somo kamili.
Lakini uongozi wote naona saizi ulinzi hapa haupo. Zile uniform zinakaa kwenye kabati.
Na mpaka sasa matukio tunayoeleza haya yote yametokea mpaka sasa hivi, yapo hapa, yamekariri hapa, tunashindwa kukohoa hata kufanya kazi.
Wakati hayo yakielezwa, mwenyekiti wa halmashauri ya Madaba Vedastus Mfikwa anawaasa wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Mlinzi namba moja ni wewe, na wewe ukitoa ushirikiano, haya yote yanaweza yakabaki historia.
Mrakibu wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Ruvuma, Salum Morimori, kwa niaba ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma, amewataka wananchi kuondoa hofu kwa kile alichodai kuwa huo ni uvumi unaoenezwa na watu wanaotumia vibaya mitandao yao.
Unajua ni vizuri pia tukaanza na sisi wale wachache ambao sasa wanavumisha, watuambie sasa hizi taarifa wanazitoa wapi, na sisi polisi ili tuweze kuzifanyia kazi kama ana uhakika nazo. Lakini akishindwa basi pia hatua hapa kijijini zichukuliwe pia, kwa sababu inahatarisha usalama wa watu.
Wananchi wameahidi sasa kushirikiana na jeshi la polisi hasa kwa kuanzisha ulinzi shirikishi utakaowawezesha kuweza kujilinda wao wenyewe na baadaye kuripoti katika jeshi la polisi. Kutoka katika halmashauri hii ya Madaba wilaya ya Songea, mimi ni Mawazo Mwejengo, Azam News.